Usilolijua kuhusu Wayao wa Kitanzania pamoja na Wayao wa Kichina. Kushoto ni Wayao kutoka Tanzania ambao wanapatikana mkoa wa Mtwara katika wilaya ya Newala, japo kwa sasa hawapo sana kivile, lakini maeneo kama ya Tunduru pia wanapatikana. Asili ya Wayao ni huko Msumbiji, karibu na milima ambayo haina miti. Wayao wa Kitanzania habari zao zilianza kuandikwa mwanzoni mwa miaka 1900. Lakini historia yao inaanzia huko Msumbiji hata kabla ya miaka ya 1840, kipindi biashara ya utumwa ilishika kasi, ambapo Wayao walikuwa wakimiliki njia zote za kusini zilizokuwa zikipitisha watumwa. Asilimia kubwa ya Wayao wa Kitanzania wanaongea lugha ya Kiyao ambayo inatoka katika familia lugha ya Kibantu. Koo za mwanzo za Wayao wa Tanzania walipata kukaa huko Msumbiji na nyingi zilichipukia katika kipindi cha miaka ya 1600. Lakini kwa upande wa kulia, Wayao kutoka China ambao wanapatikana mkoa wa kusini mwa nchi ya China. Asili yao ya China wanaishi kwenye milima katika mji wa Guangzhou kabla ya miaka 1947. Wayao wa China waliojulikana kama moja ya jamii ya Wachina, lakini walijulikana kama sehemu ya nchi kuanzia miaka ya 1947. Yaani kipindi hicho Jamhuri ya Watu wa China ilipata uhuru wake. Na huku Wayao hao kutoka China wanaongea lugha ya Kiyao ambayo inatoka katika familia ya lugha ya Kichina Kibetang. Licha ya maendeleo ya maandishi kuanzia China, kabila la Wayao wa China walikuwa hawana lugha ya maandishi, lakini kuanzia miaka ya 1949 ndipo walipopata lugha ya maandishi. Wayao wa Kichina koo zao zilianza kuchipukia katika miaka ya 1368, kipindi hicho cha utawala wa Ming. Maandiko ni sehemu dogo sana ya historia ya Wayao ya Tanzania pamoja na Wayao ya Kichina. Bado tunazidi kufukunyua na kudadavua zaidi kuhusiana na chimbuko la asili ya watu wa huko na wa huku wanaofanania kimuonekano. Na ili kuweza kufahamu zaidi mambo mbalimbali na uwiano wa makabila mengi, endelea kufuatilia Midundo Media ili kuweza kujengea kuwa sehemu ya moja ya watu wanaoishi katika historia ya Afrika. Cha msingi tu usisahau kusubscribe pamoja na kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Midundo Online Media. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele, imeandikwa na Joseph Mayuni. Asante.